Unaniona naenda mbali,
Kweli vile unaniona naenda mbali.
Vile unaniona naenda mbali,
Ni Yesu ameniokoa naenda mbali.
Vile unaniona naenda mbali,
Kweli ni Yesu ameniahidi naenda mbali.
Vile unaniona naenda mbali,
Neno la Mungu linaniambia naenda mbali.
Vile unaniona naenda mbali,
Kweli ni Yesu ameniokoa naenda mbali.
Vile unaniona naenda mbali,
Kweli ni Yesu amenilinda naenda mbali.
Vile unaniona naenda mbali,
Oh, vile unajiona wewe unaenda mbali.
Vile unaniona naenda mbali,
Kweli ni Yesu amenibariki naenda mbali.
Vile unaniona naenda mbali,
Kweli ni Yesu amekubariki uende mbali.
Vile unaniona naenda mbali,
Damu ya Yesu imenitakasa naenda mbali.
Vile unaniona naenda mbali,
Oh, ni Yesu ameniahidi naenda mbali.
Vile unaniona naenda mbali,
Kweli ni Yesu ameniinua naenda mbali.
Vile unaniona naenda mbali,
Neno la Mungu limeniambia naenda mbali.
Vile unaniona naenda mbali,
Damu ya Yesu imeniokoa naenda mbali.
Vile unaniona naenda mbali,
Ni kwa neema ameniokoa naenda mbali.
Vile unaniona naenda mbali,
Kweli ni Yesu ameniambia naenda mbali.
Vile unaniona naenda mbali,
O Yesu, ninajua wewe unanipenda.
Najua wewe unanipenda.
Maisha yangu yote ninajua wewe unanipenda.
Baba, najua wewe unanipenda.
Uhai umenipa, ninajua wewe unanipenda.
Baba, najua wewe unanipenda.
Afya niliyo naye ninajua wewe unanipenda.
Baba, najua wewe unanipenda.
Vile umenilinda ninajua wewe unanipenda.
Baba, najua wewe unanipenda.
Vile umenibariki ninajua wewe unanipenda.
Baba, najua wewe unanipenda.
O Yesu na majira yenu ng'anjete.
Baba, najua wewe unanipenda.
Wambweni lya maroire na manyire Yesu nong'anjete.
Baba, najua wewe unanipenda.
O Yesu ninajua wewe unanipenda.
Baba, najua wewe unanipenda.
Makofi kwa Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Wacha tuketi sasa katika jina la Yesu. Haleluya. Uende mbali kwa sababu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mizimu wamekataa, lakini leo kwa sababu ya Yesu wa Nazareti uende mbali. Haleluya. Hata kama wachawi wamekufunga, siku ya leo kwa jina la Yesu, damu ya Yesu ikufungue uende mbali katika jina la Yesu. Haleluya. Hata kama ni waganga, zaidi Yesu ndiye hodari wa waganga. Bwana asifiwe. Hakuna mganga mwenye atanena penye Yesu anahubiriwa. Haleluya. Na hivyo kwa sababu ya mapigo ya Yesu ufunguliwe kwa madhabahu za uganga kuanzia leo uende mbali kwa jina la Yesu. Milango ianze kufunguka. Piga Yesu makofi. Kazi zianze kubarikiwa katika jina la Yesu. Nuru ianze kuangazia tena katika jina la Yesu. Furaha irejee. Haleluya. Amani irejee katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa, wacha niwaambie kitu. Wakati umekosa amani, umekosa furaha, Bwana asifiwe. Ni kusema kwamba haleluya, tunahitaji maombi sana, kwa sababu ni heri kunenewa na nani? Na Mungu. Haleluya. Siku ya leo nataka niwape mfano kwa ufupi sana kwa mtumishi wa Mungu, baba wetu wa imani, jina lake Ibrahimu. Bwana asifiwe. Lakini ni kwenye kitabu cha Mwanzo 18 mstari wa 17. Sijui kama utafungua Biblia yako ukiwa naye. Haleluya.
Mwanzo 18, Mwanzo 18 mlango wake wa 18 mstari wake ni wa 17. Wapendwa, tuzoee kutembea na Biblia, tena tuzoee kusoma Biblia inaposomwa. Bwana asifiwe. Hizi ni nyakati za mwisho zilizotabiriwa na Bwana Yesu na kwa manabii kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Na hivyo napokuambia kwamba ni nyakati za mwisho, kwamba Yesu alisema watakuja walimu wengi, watakuja manabii wengi, watakuja na mitume wengi. Bwana asifiwe. Na wengine wanakuja wakitumia jina la nani? Yesu. Lakini nia yao ni kuiba kondoo, nia yao ni kuharibu, nia yao ni kuiba na kuua, hawana mazuri. Bwana asifiwe sana. Hivyo siku ya leo nataka nikuambie kwamba kwa jina kuu la Yesu Kristo ni muhimu kusoma neno, ni muhimu kujibebea Biblia yako. Mtu atakapokuambia fungua Isaya, fungua. Neno la Mungu silete mzaha, linabeba uhai wako. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linabeba baraka zako. Neno la Mungu linabeba maono yako. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu neno la Mungu ni uzima. Mtu akiondoa neno akusomee vitu tofauti atakupoteza. Haleluya. Lakini wakati umemakinika, uko na Biblia yako, ukiambiwa fungua unafungua, hautadanganywa. Bwana asifiwe. Kwa nini nakuambia maneno haya? Watu wameondoa maneno katika Biblia, wameweka maneno machache, wengine wanaongezea yao yenye sio Roho wa Mungu amesema, kwa nia ya kuiba kondoo wa Mungu, kwa nia ya kuua kondoo ya Mungu. Haleluya. Na mimi na wewe ndio kondoo wa Mungu. Nini itatusaidia? Tujisomee neno la Mungu. Bwana asifiwe. Tujiombee na kujifunika na damu ya Yesu kila wakati, ili kila penye tutakanyaga Mungu atakuwa upande wetu kutupea ufunuo, ni yeye ananena ama sio yeye. Bwana asifiwe. Kwa nini tunahitaji msaada wa Mungu? Kwa sababu walimu ni wengi, manabii ni wengi, wote wanasema jina la Yesu. Kama huna msaada wa Roho Mtakatifu, ndugu yangu, utapotezwa. Haleluya. Na hivyo kwa sababu ya hiyo nataka nikupee tu mfano vile Mungu anapenda kunena na watu wake kuandaa. Bwana asifiwe sana. Leo Mungu amekuwa akikunenea, lakini kwa bahati mbaya masikio yako ya kiroho ilishafungwa. Nini ilifunga masikio ya kiroho? Kwanza ni mambo ya dunia. Bwana asifiwe. Tunapoweka mahitaji yetu mbele kuliko neno la Mungu, ni kusema kumsikia Mungu itakuwa na nafasi kidogo sana. Kwa mfano tu, haleluya. Ukiamka asubuhi unaweza sahau kuomba, ukimbie kazini, ni sawa. Haleluya. Ukiwa pale kazini ukimbie kwa marafiki ufanye shughuli 1 2 3, haujaomba, hujasoma neno. Bwana asifiwe sana. Hivyo ni kusema utapata muda wa kutenga kutafuta sauti ya Mungu kwa maisha yako. Na hivyo unapoendelea na shughuli za maisha, sauti ya Mungu unaendelea kuiweka kando kwa sababu haujajikabidhi katika maombi, haujajikabidhi katika, Bwana asifiwe, neno la Mungu, ndio uweze kufunguka masikio ya kiroho, ndio uweze kufunguliwa mawazo. Bwana asifiwe sana. Uweze kuijua sauti ya Mungu ni gani. Haleluya. Nataka kusema nini? Naweza wauliza swali rahisi. Hii wiki tangu tuliachana Sunday, umesoma Biblia mara ngapi? Usinijibu. Haleluya. Hiyo nakupea mfano mzuri na kukuuliza hiyo swali uweze kujua ni pasenti gani ya kusikia Mungu kwa maisha yako. Kwa mfano, huenda hujasoma Biblia tangia Sunday tulipoachana mpaka leo. Wewe unaona uko na pasenti gani ya kumusikia Mungu? Ile wanaulizanga 0 na 10, utajijibu mwenyewe. Bwana asifiwe. Kwa sababu mimi sijui wewe ulisoma Biblia mara ngapi. Ni sawa. Umeomba mara ngapi kwa siku? Bwana asifiwe sana. Unajua kuna rafiki zangu saa zingine mimi sisemi ni wabaya na siwalaumu, kwa maana ni kazi ya Mungu kuhukumu mwema na mzuri. Sio mimi, mimi ni pastor tu, mimi tu ni chombo. Kuna rafiki zangu wako na Mungu fulani wanabeba, wanatengenezanga, ni mataifa, ni madhehebu, ni wanabebanga Mungu wao. Wao Mungu wao sio Roho, yani hawajaamini katika ulimwengu wa kiroho. Kama mimi Mungu wangu naamini ni Roho Mtakatifu, Mungu wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Ambaye haonekani na macho ya mwili huu, ambao mimi siwezi kumbeba na mkono, lakini yeye anaitwa Bwana wa majeshi, ndio jina lake, ndiye ananilinda mimi, ndiye ananipigania mimi. Lakini wacha tu niwapee mfano kwa wale wengine wametengeneza Mungu wao wanabeba.
Bwana asifiwe. Wametengeneza mungu wao wanalinda, wanatengeneza mungu wao wanaabudu mahali. Hao watu wanaomba mara mingi sana wapendwa. Hao watu masaa yao ya kuomba ikifika, hata kazi atafunga aende kwa Mungu wake amupake rangi. Bwana asifiwe. Lakini mimi Mungu wangu simupaki rangi, msinielewe vibaya. Mimi Mungu wangu nikiwa mgonjwa ananiponya. Mapigo ya Yesu msalabani Kalvari amenilipia gharama. Sasa huyu Mungu wangu na ule mwingine nawaelezea, nataka niwaambie tofauti, ndio tuweze kuchukua hatua mpya kama Wakristo, tuweze kutamani tuwe na percentage kuu kuliko kila kitu ya kutafuta kusikia Mungu, kwa sababu ni nyakati hizi ni za hatari sana. Bwana asifiwe. Sasa wacha nirudi katika Biblia. Haleluya. Nikuonyeshe vile huyu Mungu wangu anafanyanga kazi. Huyu Mungu wa Abraham, Mungu wa Isaka na Israeli anasema hivi kwenye kitabu cha Mwanzo 18 mstari wake ni 17. Anasema hivi, Bwana akanena, je, nimufiche Ibrahimu jambo hili nifanyalo? Hiyo ni swali. Bwana asifiwe. Bwana amekuja kwa mtumishi wake, jina lake Ibrahimu. Haleluya. Kwa nini Mungu ajaenda kwa watu wengine, amekuja kwa mtumishi wake jina lake Ibrahimu? Kwa sababu pasenti ya Ibrahimu kumtafuta Mungu ilikuwa juu. Haleluya. Tunaambiwa Ibrahimu alikuwa anainua madhabahu penye Mungu anamtuma. Kwanza anainua madhabahu ndiye afanye neno lolote. Haleluya. Na msinielewe vibaya. Unajua raundi nimewaambia mafundisho imekuwa mingi. Naweza anza kuambia mtu kuhusu kuinua madhabahu, uanze kufikiria kutoa shilingi 1,000, kutoa shilingi 10,000 ama 50,000. Bwana asifiwe sana. Kutoa pesa kwa nyumba ya Mungu sio vibaya, ni vizuri sana na itafanya kazi ya Mungu, kwa maana kazi ya Mungu kuna kulipa stima na vitu zingine.